Naam, nimeweza kusogezea mbinu tano za kutomwaga mpaka mwanamke anakojoa, hizi hapa tano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba hizi mbinu zitaweza kusaidia endapo kama utakuwa umeshamwaga unatamani kurudia tena bao lingine, basi itakufanya endapo kama utarudia awamu ya pili hautaweza kukojoa kwa haraka zaidi, na hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi kutokana na jinsi ambavyo uume utakuwa umesimama kwa ukakamavu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba hizi mbinu tano zitakufanya kutomwaga haraka baada ya kuamsha awamu ya pili au uume baada ya kuamka mara ya pili. Jambo la kwanza, hakikisha mwenza wako anakupapasa kichwa cha muhogo au kichwa cha uume. Fahamu wazi kwamba kama umemwaga bao la kwanza na unahitaji kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, hakikisha mwanamke anapapasa kichwa cha uume kwa kutumia mkono. Kwa hiyo hali hii itafanya uweze kusisimka zaidi. Namba mbili, hakikisha anapitisha ulimi wake katika tundu la kukojolea. Mwanamke anapopitisha ulimi wake katika tundu la kukojolea huwa inamfanya mwanaume kuwa na msisimko zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo itakufanya wakati unapodindisha itakufanya usiweze kukojoa kwa haraka zaidi wala kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kukojoa. Namba tatu, buruza uume wako katika kitumbua au katika kuma. Shika uume wako alafu anza kuburuza taratibu. Hali hiyo itakufanya pia uweze kusisimka na kupata hisia za kutaka kufanya tendo la ndoa, yani uume utasimama kwa ukakamavu. Namba nne, hakikisha nyote mnapapasana kuleteana hisia. Hii wanawake wengi huwa wanajikuta hawapapasi uume zao. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba kama unahitaji mumeo aweze kufikisha kileleni au wewe mwanamume unataka kumfikisha mwanamke kileleni, hakikisha yeye anakupapasa na wewe unampapasa ili nyote kwa pamoja mweze kupata hisia. Namba tano, ingiza hivyo hivyo taratibu ikiwa inashtuka. Uume unaweza kuwa hujasimama kwa ukakamavu, lazimisha taratibu kuingiza ili mwanamke aweze kupata hisia na wewe uweze kupata hisia. Hali itakufanya uweze kumtoba mwanamke mpaka aweze kujua kwa haraka zaidi. Kwa ushauri zaidi na video za kutombana za weusi na weupe, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 06 58 59 52 19. Na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 namba hizo.